Majira ya saa 6 mvua ikawa inaanza kunyesha. Baada ya hapo nikaona radi limetokea, sijui lilitokea wapi. Lilivyokuja likaja kukata na umeme, baadaye nikaona nyumba inaanza kutetemeka na kuanguka. Kwa kweli uharibifu sisi binadamu naona tulitoka wote sawa. Uharibifu mwingine kwa kweli sina, siwezi nikasema la uongo. Ombi langu naitaka tu wanisaidie kama nipate turubai niwe nalala hapa. Sasa mmekuwa angalia mtu nalala fisi wako nje wanatizama na fisi tu. Na umeme wanisaidie.
Naomba kama serikali, naomba inisaidie chochote itakachowezekana, hata bati na chakula angalau cha kuanzia hapa sasa hivi kwa msimu hapa, kwenye majanga haya niliyoyapata. Naomba inisaidie bati, inisaidie na msaada ule ambaye itakaoona kwamba mimi nimeathirika hapa.
Mvua ilianza kunyesha muda wa saa 5 usiku. Baada ya kuanza kunyesha hapo tukasema tu ni mvua ya kawaida, lakini mpaka saa 7 ile mvua inanyesha. Baadaye ndo nikatoka nje. Kutoka nje watoto niliwaacha ndani. Kutoka nje nikakuta maji yani yamejaa nje, sehemu yote maji yamejaa. Baadaye ndo nikaingia ndani kuchukua wale watoto. Kuchukua tu watoto, ule ukuta wa huku ukadondoka. Kudondoka ukuta tena, baadaye ukuta mwingine ukadondoka. Maji yakaingia ndani, yani yakajaa, vitu vyote vimesombwa na maji, na sielewi hapa nilipo, sielewi nalala wapi, naanzia wapi, yani hata chakula tu cha saizi sina, yani hapa ni. Naiomba serikali yetu kweli ya Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie. Hata maturubai, hata msaada wa chakula tu, maana hata madaftari yenyewe yameenda na.
Mimi ni jirani wa huyu hapa bibi. Jana kama saa 6 usiku maji yalikuja kwa kasi, tunatoka nje tunakutana na maji. Ikabidi tutoke, kutoka hivi tukakuta nyumba ya bibi imebomoka. Jiko kila kitu kama mnavyoona. Ndo hali halisi. Tunaomba serikali isaidie wale wote waliopata majanga. Maana ni nyumba nyingi sana zilizopata majanga. Ndo ombi letu kwa serikali.
Naitwa Christopher Patrick Mazengo, mwenyekiti wa kitongoji cha Mtakuja B. Ni moja ya vitongoji vilivyoathirika kwa 60% ukianza kuangalia, manake nikiangalia upande wangu ni zaidi ya nyumba 100 zimedondoka. Mimi siko mbali na malengo ya walioanza, naendelea kusisitiza wananchi wenzangu tusitiliane kwenye hichi kipindi. Mpaka sasa hivi ninavyoongea mheshimiwa, nilishapokea zaidi ya familia 3. Nimeshazistiri, familia 2 zimetoka kwenye hii nyumba, nimeshawastiri baadhi ya maeneo na kuna familia nyingine nimeipokea usiku ninayo. Lakini pia natoa wito na gofu pale, kama kuna mwingine nyumba yake imedondoka, bati anazo, aje afunika ajistiri kwa kipindi hichi. Na gofu pale la nyumba ya kudumu aje. Na ndio maana ya maisha ya amani na upendo kwenye hii nchi yetu ya Tanzania. Naendelea kuwakaribisha na nishapokea zaidi ya familia 3 ninazo. Nasisitiza na wenzangu wengine ambao tayari wanazo sehemu wanazitumia na zinabaki. Hata kama haibaki, una nyumba ya vyumba viwili, muite na mwenzio baki na chumba kimoja. Sasa dharura tunafanyaje? Mimi naendelea kuwakaribisha, sina lingine zaidi la kuongea. Nishukuru tu mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani. Tumewaita kwa wakati na mmetusikia. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Kiongozi unapoongoza watu, ukiitwa fika kwa wakati ukawasikilize shida yao. Tunawashukuruni sana.
Tumevamiwa na mto. Nyinyi wenyewe mmeona mto umetuvamia, lakini vile vile kwenye barabara unaona maji yanafuata barabara yanakuja huko. Kwa jambo la muhimu na la haraka ambalo serikali itabidi ilifanye, na mimi nitaliwasilisha serikalini, sio jambo la mwezi ujao, sio jambo la wiki mbili zijazo, ni kuanzia kesho, wiki hii upigwe mtaro kule ili tuzuie huu mto. Usipopigwa mtaro kule kuyaelekeza maji yaende huko kwingine mbugani, hapa tutakuwa na korongo. Kwa hiyo hata hii nyumba zilizobakia na zenyewe zitafanyaje? Zitaondoka. Kwa hilo kwanza ndo niliona ndo tatizo kubwa. Lakini jingine nadhani kama ni alama za kutuambia hii barabara sasa inatakiwa ijengwe, iinuliwe, kama ambazo tumeona barabara nyingine kama ile ya Chifutuka unaona ilivyo juu, au hii ya TANROADS ilivyo juu, ili maji kwamba yakija tunaelekeza yasipande juu ya barabara, maanake barabara limekuwa sasa ndiyo korongo. Kwa hiyo hilo nalo, hili siwezi kusema ni la sasa hivi, Lakini ni jambo ambalo linatuonyesha kwamba ni lazima barabara hii, kama tulikuwa tunaichukulia kwamba subiri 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 ina uafadhali, sasa uafadhali haupo, imekwisha haribika. Na mimi nataka tu niwaambie na niwaahidi, jambo hili la barabara hii na TARURA tutaichukulia kama jambo la haraka, emergency. Kwa hiyo kwa maana ya barabara hii kuinyanyua, kuipiga changalawe, nataka niliahidi hili na liseme kwamba barabara hii mvua zikishakatika tutaanza kama ni kiangazi tuijenge iwe kubwa, lakini vile vile tuweke na sehemu ya kutolea maji, tuweke na kalavati. Manake maji yanakuja yanapanda juu barabara, yanashindwa kuongozwa, ndo tatizo kubwa lililopo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapa pole, lakini kubwa la kwangu ambalo nalifuatilia ni kwenda kuweka kule, wataalamu wanasema tuweke kitu kama river training, tuweke trench kubwa ambayo huwezi kuchimba na mikono, lazima ichimbwe na excavator. Kwa hiyo jambo hili nataka niwaambie nalifuatilia, ndiyo kazi ya kufanya wiki hii. Kama ni ofisi naifungulia huku Zejere. Nataka ni kwa sababu ukitaka kusema subirini mchakato mto wenyewe mnauona ni huu hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo nataka niliseme na mimi mniachie nihangaike kwanza tuzibe kule ili hata mvua ikinyesha maji yasiweze kuja huku. Lakini jambo jingine, leo mvua inaweza kanyesha, kesho tuwe na tahadhari tu. Mvua ikinyesha tukimbilie basi sehemu ambapo tunaona kuna nyumba zina uimara kidogo. Na bahati mbaya mmeona nyumba zilizoanguka nyingi ni za tope. Sasa hatuwezi kusema tutaanza kujenga haraka haraka tuwajengee watu, tutakuwa tunadanganyana. Lakini tu basi na umaskini wetu ndo hivyo na nyumba zetu ndo hizo hizo. Lakini kikubwa kwanza tahadhari, wakati mvua zinanyesha tuangalie namna ya kujihifadhi. Hili la mahema mimi nilikuwa naliona, lakini halina ustaarabu, halina utu. Kama unaweza kumhifadhi ndugu yako kachumba kadogo, basi muhifadhi. Lakini sema tuanze kupiga mahema, sawa, linawezekana. Lakini je, nyinyi upendo umeisha kabisa kachumba kamoja? Bwana mwenzangu njoo hapo jistiri, mwenzangu njoo jistiri, mwenzangu njoo jistiri. La mahema sawa, lakini tulichukulie la pili. Lakini la kwanza, wenzetu ambao hawana sehemu za kukaa, sisi wenyewe tuweze kuwa.